Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni kualiki katika usomaji wa magazeti, ikiwa hii ni meza magazeti na leo ni Oktoba 4 siku ya Jumatano. Nimemka salama hapa, ndugu zangu ni Abdul Mkenge mkunga huyo, lakini pembeni yangu hapa ni Betha Mswaga binti Kigoli. Wote tunakualika katika meza ya magazeti, na mezani kwangu leo hii na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia na gazeti la Mwananchi kama ilivyo kawaida, na Betha Mswaga yeye kwenye upande wa michezo na magazeti mawili. Gazeti la
Nina gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
sawa. Basi kwa kuanza nianze na gazeti la Nipashe. Mwanga wa Jamii anasema ukurasa wa 9, anasema mlinzi wa TAWA adaiwa kuua kwa risasi ashikiliwa. Ukurasa wa 19, Malasusa kemea wazazi kuwaacha watoto kujilea. Na habari nyingine ukurasa wa 19, moto Kariakoo waibua hoja mbili mpya serikalini. Habari nyingine, katibu CWT manispaa wavutana kurudi kazini, na aliyekataa ukuu wa wilaya bosi wake adai hana barua. Endelea zaidi ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine anasema Mpango ataka ATCL kumaliza kero za abiria. Habari hiyo zaidi ukurasa wa 2. Na habari nyingine hapa
Na hapo kuna kero Devi kwenye TCL. Mnaweza mkaenda pale safari kama inatakiwa kuondoka saa 7, mnaambiwa to buy time kidogo, utaondoka saa 9.
Ndio.
Sasa muda mwingine labda una miadi yako na huko labda unapokwenda, unajua. Kwa hiyo unakuta kitu saa 7 tena kwaje saa 9. Mimi nimemuelewa makamu wa rais ya Dr. Philip Isdor Mpango.
Mpango.
Yaani ana hoja kabisa. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo mimi nasema Watanzania tumefeli basi ni katika muda.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Yaani ni jambo jepesi kusema tukutane muda fulani, alafu muda fulani ule unakuwa sio muda huu ambao mmekubaliana.
Ni kweli. Sawa, habari nyingine nasema wadau watoa maoni panga pangua ya Rais Samia. Na kwa habari hiyo niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.
Tanzania.
Anasema Samia ateua mabosi uhifadhi wa MADC. Habari nyingine anasema mwenye jinsia mbili aondolewa ya kike Temeke.
Hiyo sijaelewa hicho kitu Devi.
Yaani huyu alizaliwa akiwa na jinsia mbili, lakini madaktari ni jana madaktari walifanya operation kwa mafanikio wakaondoa jinsia moja.
Ana
Na wamemuondolea jinsia ya kike wakabakisha jinsia ya kiume. Hujawahi kusikia watu wamezaliwa na jinsia mbili?
Tuwapongeze madaktari wetu.
Ni kweli kabisa. Wewe Mkenya hujawahi kusikia mtu amezaliwa na jinsia mbili?
Sijawahi kusikia hicho kitu.
mi
Na sio tu kusikia, kuna mwingine kabisa anaishi na jinsia mbili unajua.
mm,
Wewe kwa kumuona muonekano wake ni mwanamke kabisa na manyonyo nini, lakini mnaenda kwenye tendo unamkuta na jinsia hizi.
Sasa unakula mtaa tu.
Ndio, lakini sasa unakuwa hujui.
mm.
Na wapo Mkenge, ila ndio hivyo huwa wanaishi kwa siri na hakuna mtu ambaye anajua.
Mimi hizo story huwa nazisikia tu lakini sijawahi kushuhudia yani.
Ishatokea. Wapo. Yaani kuna siku za kumtoa huyu ni mwanaume kabisa, wewe ukajiandaa huyu ni mwanaume.
Mm.
Unaenda pale maskini ya Mungu, nani yake inakuwa ndogo, lakini ambayo imepewa nafasi kubwa ni ya kike. Na wapo katika jamii wapo, ila wenyewe kusema kutoka mbele kusema
Ah,
Kwenye public.
inakuwa ni ngumu, sababu wanaona kama wewe unaweza ukaenda ukatoa siri zake, kwa hiyo anabaki yeye mwenyewe.
siri zao.
Lakini katika jamii wapo, na mara nyingine ndio kama hivi huwa wanafanyia operation. Na Mkenge operation yake huwa haifanyiki mpaka madaktari wenyewe waridhishe kwamba hii inawezekana, njia hizi zinaweza kutenganisha.
Na maana hapo kuna vipimo sasa hapo.
Kama ikionekana njia ni ngumu huwa hawafanyi na kuacha hivyo hivyo Mkenge, ili kunusuru usije ukapoteza uhai. Sawa, habari nyingine nasema Boeing Max 9 kuzidi kufungua uchumi, itaongeza miruko vituo ndege za ATC, ATCL. Mpango aagiza kazi kibiashara, aonya uzembe. Ndio hiyo habari ambayo ile imejirudia.
Ndio ile ya.
Lakini habari nyingine nasema Majaliwa acharukia watumishi 13 ardhi, asimamisha wawili Mwanza, 11 kurejeshwa Dodoma. Na habari nyingine nasema Profesa Mahalu asimulia machungu kusaka elimu, alikosa ada, alishindwa kwenda la saba, akaomba alee mtoto. Ona hivi visanga vinakuta watu wengi, unakuta baadhi Baadhi ya familia mtu anasoka mapendi kwenda shule, lakini baba mama hawana pesa ya kumpeleka mtoto shule, lakini mtoto ana uwezo wa kusoma.
Hiyo ni mahojiano maalum hiyo. Ndio. Yani Devi, ni unaweza kukuta labda mtoto kama ulivyomalizia hapo, anatamani kusoma, lakini labda inapatikana 100,000, 100,000 ambayo labda anatakiwa labda ununuliwe unga, ununuliwe maharage ama nini, lakini 100,000 hiyo hiyo pia unatakiwa ukalipie masomo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna namba kubwa ya watu ile 100,000 ile itawafaa pale nyumbani, lakini pia hata wewe itakufaa. Kwa hiyo yani hapo ni jambo gumu sana ambalo lipo, kwa sababu unakuta baba mzazi sio kama hatamani labda kijana wake aende zake shule,
Shule.
Shule.
lakini unakuta which is which,
Pesa nyumbani hakuna.
kwa sababu unakuta baba familia ya watu wanne, David, wewe ndio mtoto wa kwanza na ndio tayari umeshafika hapo, unatakiwa uende shule.
Ndio. Ndio.
Kuna hawa na hawa na hawa ambao wanafuata nyuma yako, labda hawa hawajaanza shule, lakini hao wana mahitaji yao, labda kama kula, labda na vitu vingine ambavyo pia ni muhimu kama ambavyo yako ni muhimu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta baba hapo labda anaweza akachagua atoe baadhi ya kiasi kiende huku katika mambo yako ya shule, lakini atoe baadhi ya kiasi kiende huku kwa ajili ya kuhudumia familia nyumbani.
Isaidie familia.
Sasa kinachotokea, amepeleka kile kiasi shuleni, amekipunguza katika hiki ambacho alichokuwa nacho. Kule umefika muda anatakiwa apeleke kiasi kingine. Sasa stori za namna hii ukisoma labda ndani ya mahojiano maalum, unaweza kukuta labda alimaliza elimu yake lakini hajapewa vyeti,
Yani kweli. Yani kweli anadaiwa, ana madeni.
kwa sababu nakuta ana madeni. Lakini kitu kingine ambacho mimi naona labda kimekuja kuokoa vitu vingi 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 vingi, leo hii elimu angalau kuwa bure imekuja kupunguza makali.
Yeah.
Yaani leo hii mtoto ukiwa anakaa nyumbani unashangaa,
Amekaaje nyumbani?
labda kama ukiwa na kilanga cha kumtafutia mwanao shule ambayo
Ya
International.
ya kwenda kulipia sawa, lakini ziko shule za serikali ambao mtoto akiwa awe na uniform, awe na madaftari, awe na viatu vyake na begi, aingie darasani.
international. Sawa, habari ya mwisho nasema mahakama yatengua usimamizi mirathi ya bilioni 18. Ukitaka kupata habari hiyo basi kamata habari hiyo gazeti lako la Habari Leo, imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Na niweke kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na nimalize na gazeti la mwisho, gazeti la Mwananchi. Anasema Dr. Mpango akerwa tabia za ATCL kuchelewesha kuahirisha safari. Na habari nyingine, simulizi milima mabonde kuhusu Dr. Salim A. Salimu. Alipoteuliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, kilikuwa kipindi cha uhaba mkubwa wa bidhaa, nguo, viatu, sabuni, dawa za meno vilikuwa adimu. Anasema alikalia kiti baada ya kifo cha Edward Moringe Sokoine, aliendesha vita ya hujumu uchumi, mazingira ya kufanya biashara.
Sokoine.
Hilo ni gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema matumaini mapya utekelezaji bajeti. Mwendo wa makusanyo ya mapato TRA waonyesha ukuaji, kwamba serikali inaendelea kupata msuli kifedha wa kumudu bajeti yake. Na habari nyingine nasema ziara ya Chongolo, kero ya maji, umeme, afya, kilio kikubwa. Na habari nyingine nasema mume azika mke chini ya ulinzi kisa kutokuchangia gharama za matibabu.
Story imenichekesha.
Dodoma hiyo ilikuwa vuta nikuvute kuhusu nani mwenye uhalali wa kuzika, hali ambayo ilisababisha mwili wa Christina Chigunda kuzikwa chini ya usimamizi wa polisi waliokuwa na silaha za moto.
Yaani sio vizuri kusema story imenichekesha kwa sababu kuna mtu amepoteza uhai.
Hii ni habari ya kifo.
Maisha.
Lakini habari ambayo imekustaajabisha.
Lakini imenistajabisha labda, yani neno zuri kabisa. Jamaa alikuwa na mke wake.
Ndio.
Ndio huyo marehemu Mungu amweke mahali pema. Wakati anatibiwa alikuwa hayupo kwake. Yaani hayupo katika chema yake, mwanamke amerudi kwao. Na mrudi kwao amerudi na watoto. Jamaa akawa anawahudumia watoto, amhudumie yeye marehemu. Alivyoenda kupoteza maisha, jamaa amekuja sasa anataka kazike mke wake. Familia ya mwanamke anamwambia bosi, huyu binti alikuwa anaumwa, haukuwa unamhudumia. Yaani leo hii unapata wapi uhalali wa kutaka ukamzike? Lakini jamaa anasema huyu mtu hakuwepo kwangu mimi miezi 4.
Lakini kuonyesha kama mimi sikuwa na matatizo, mbona nilikuwa nahudumia watoto? Kwa hiyo kinachotokea sasa hapo nilikuwa ni mvutano. Mvutano, wao wanasema hili, wao wanasema lile. Na kaburi limechimbwa limekaa siku hizi mbili bila mwili kwenda kupelekwa pale, kwenda kuzikwa, shauri ya mvutano.
Mbili.
Kuna mzee mmoja akasema kaburi likaa siku mbili. Hivi nimesema miezi miwili, wiki mbili.
Umesema siku mbili.
Siku mbili. Kaburi likaa siku mbili. Ni kama kuna mambo ya mkosi kimila.
Ah, okay, kwa upande kwenye familia zao.
Kwa sasa utata kwa mzito, ndio maana ukuta hata katika ukitazama katika story picha ndani ukurasa 20 utaona kabisa kuna defender imeenda pale, watu wapo msibani katika namna hiyo.
Ukurasa wa 20.
Hapa kuna risasi za moto, hapa anazikwa mtu.
Yeah. Ndio. Sawa, basi kwa habari hiyo niweke kando gazeti la Mwananchi na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga kwenye upande wa michezo.
Asante David Felician kwa haraka haraka tu na magazeti mawili, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Anasema Ihefu dhidi ya Yanga ni kisasi. Gamondi awafungia busta la kafu Ihefu. Katwila awagomea.
Mechi ni leo inaenda kuchezwa na mchezo huu ni kama kisasi kama ambavyo anasema mara ya mwisho katika dimba hilo pale Mbarali Young Africans ilipoteza kwa mabao 2-1. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuona kwamba leo Yanga inajibu vipi mapigo mbele ya EF.
Sawa sawa. Striker la mabao Yanga la mtikisa Baleke. Robertinho atoa tamko zito Simba. Mitambo ya mabao ya rejea Simba kuwakabili Prisons.
Striker la mabao ni Afizi Konkoni au
Konkon.
Sijajua si Clement Mzize. Yaani hapo unashindwa kuelewa. Unajua mwanzo ilikuwa rahisi. Ikisema hivyo tunajua kabisa ni Fiston
Kutambua.
Fiso
Mayele. Lakini kwa hivi sasa ikisema steka wa mabao unajiuliza ni Konkoni ama Clement
Striker la mabao.
au
Mzize
Clement Mzize.
Musonda.
au Musonda. Lakini mimi najua hapo kwa sababu kwa lugha ya picha inaonekana ni Clement Mzize ndio anaonekana hapo. Ndio anayezungumzwa hapo.
Anaonekana ndio.
Sidhani kama ni Konkoni kwa sababu hata Konkoni hajulikani alipo.
Hatumuone kwenye mechi kadhaa.
Hajulikani alipo kwa maana haipo kwa Yanga.
Sio kama yuko Yanga. Yaani unajua unamuona kwenye bench pale, wakati mwingine anaweza akapata nafasi akaingia, lakini hatumuone.
Ni game plan ya mwalimu, labda ategemea mechi hii tunaenda kucheza mechi ambayo iko katika sura hii. Mechi hii
Hapo azungumzwi, sio mchezaji ambaye yuko midomoni mwa watu.
sasa hali hapa ni tunazungumzia kuzungumzwa ama kuonekana kiwanjani kucheza.
Kuonekana.
Ndio mwalimu.
Au hata kuonekana kwenye bench.
Kwa sababu timu, subiri, timu ina wachezaji 30. Kila mechi ina game plan yake. Kila mechi
Ina
Ina game
ina
game plan yake.
plan.
game plan yake. Okay. Kibwana Shomari wa mwisho alicheza lini?
Kibwana anakaa benchi tu. Anaonekana lakini hata benchi unamuona.
Anasugua bench.
Ndio ninachozungumza Mkenge.
Ndio game plan.
Sasa ndo hata kwenye benchi, game plan ya mwalimu.
Ndio game, kwa hiyo ni game plan ya mwalimu.
Game plan.
Yaani bwana hata kwenye benchi usikae.
Nakwambiaje ndio game plan.
Sawa.
Sawa sawa, lakini anasema mitambo ya mabao ya rejea Simba kuwakabili Tanzania Prisons. Mkunga mechi ni kesho hiyo.
Simba na Prison.
Na Simba kesho lakini Yanga leo.
Sawa basi, hilo ni gazeti la Champion. Sasa tukamate gazeti la Mwanaspoti. Anasema nani Gamondi, mavitu yote fundi ni huyu. Mtihani wa kwanza ni ugenini Mbarali leo. Huyu hapa anayemzungumzia.
Kuna picha hapa inaonekana kocha
Wa viungo
Kocha viungo.
wa viungo huyo.
huyu.
Mimi nadhani Gamondi atakuwa ameambiwa mara mwisho tulivyoenda Mbarali tulikutana na kitu gani, kwa sababu unbeaten 49 ilienda kufia pale.
Mbarali. Ndiyo sahihi kabisa.
Ni kweli.
Hatujui leo Yanga wataingia na reaction ipi, lakini nadhani kuna tahadhari wanaweza kuingia nayo, kwa sababu tunasema ni kama ukitoka hapa Betha, sehemu ambayo uliwahi kupita ukakota hela, kesho yake ukipita lazima utazame pale, si ndio?
Ni kweli.
Yaani kweli unachosema.
Iko tena nini?
Niliokota hapa hapa ipo.
Niliokota hapa. Kwa hiyo unakuta Yanga leo wanaenda Mbarali wakiona vitu vingi yani. Mara mwisho tulipoteza mechi hapa.
Ndio.
Tunapaswa kupambana, labda tulikosea wapi? Tulikosea katika eneo hili.
Ndio.
Ndio.
Ile ambayo tulikosea takiwa tuliboreshe, lakini ambayo labda tulifanya vizuri, tuboreshe zaidi, tufanye vizuri zaidi.
Zaidi. Anasema Robertinho, nimeona tatizo.
Yeah. Ameelezea vizuri ndani mwa baadhi ya vitu ambavyo ameviona katika mechi dhidi ya Power Dynamo, lakini akirejea nyuma katika mechi ambazo Simba amecheza dhidi ya Dodoma Jiji, Mtibwa, na kuelezea matatizo ya timu yapo katika eneo hili na hili na hili na hili.
Kwa Dynamo.
Kwa kama mwalimu mwenyewe ameadmit nimeona matatizo, huenda tukaanza kuona marekebisho.
Mabadiliko.
Na nimesikia bwana tetesi kwamba bwana Robertinho amepewa siku 60 tu za kuendelea kufanya
Miezi miwili.
Mimi nimeona jana CEO wa Simba Imani Kajula amesema mwalimu yupo katika mikono salama. Na jana nimeona hiyo inatembea ya CEO wa Simba Imani Kajula, lakini hata wiki iliyopita nimeona Salimu Abdalla Try Again, tunasema ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi
Ya sio. Try again. Ya wakurugenzi.
Wakurugenzi Simba.
Simba, anasema mwalimu yupo katika njia ambayo ni nzuri. Sasa kama CEO na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anasema wanamuunga mkono mwalimu, zikija taarifa nyingine kutokea pembeni unakaa unazisikiliza, basi na maisha yanaendelea kuendelea.
Sawa sawa, David Felician kwenye gazeti naona tumewekewa swali hapa. Anasema hivi ni kweli Simba mbovu?
Ni makala imeandikwa hiyo.
Yani hiyo Simba sio mbovu. Labda pengine tu wewe unakuwa una jicho gani na unaitazamaje Simba, lakini Simba sio mbovu.
Mtazamo wako sio mbovu.
Yeah.
Basi David Felician, kwa upande wa michezo nilikuwa na magazeti mawili, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Mpaka kufikia hapo mimi ninaweka nukta kwa upande wa michezo.
Na mimi nikushukuru sana Betha, na kumbuka meza magazeti tunapewa nguvu kubwa na wadhamini wetu Sole kumradhi mtazamaji, na wadhamini wetu wa sabuni ya Family
Family
Family Shine
Shine, na pengine nikukumbushe GSM na pia anatupa nguvu kubwa na
Shine.
na Clear Optics.
wazee wa miwani. Lakini hiyo ninaweka nukta hapo kwenye upande wa michezo. Nikushukuru sana ndugu yangu Betha Mswaga kwenye upande wa michezo, nami niseme asante, asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara.